Mwanamke akawaumba. Kwa hiyo Mungu wakati anaumba aliumba mwanaume na mwanamke. Sasa hao walioumbwa na Mungu akawaweka kwenye bustani ya Eden. Ina maana akawaweka duniani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, tunamwona Adamu hapo anaumbwa. Lakini baadaye ukishuka chini kidogo utaona Adamu analetewa usingizi, analala. Alafu Mungu anatoa ubavu, anatoa kipande kwenye ubavu wa Adamu. Alafu Adamu anaamka, anawaambia ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, utaitwa mwanamke, utaitwa mwanamke. Unaona Mungu ameumba mtu mume na mtu mke. Alipoumba akaweka kwenye bustani ya Eden ili kwamba watawale, watiishe na wamiliki wa ile dunia. Kwa hiyo Mungu alipowaweka anakuwa na maono na wao, anakuwa na makusudi na wao. Lakini Biblia inasema sasa ulimwengu ukaendelea, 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 mambo yakaanza kuwa mengi duniani, mambo yakaanza kuwa mengi, hili linatoka, linaingia, hili linakuja, linapita, mambo yakawa mengi. Kwa hiyo ujanja, utundu na mambo kadha wa kadha yakaendelea kuwa mengi. Biblia inasema Mtume Paulo anajaribu kuvuviwa na Roho Mtakatifu, akaongea mambo haya ambayo yalikuwa yanaendelea duniani. Yalikuwa yanaendelea duniani kwa wakati huo, yalikuwepo. Tunaona Sodoma na Gomora, kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti, mambo ya ufilaji, mambo ambayo hayampendezi Mungu, hayapendezi kwenye macho ya Mungu, lakini yalikuwa yanaendelea na Mungu akawa anatoa adhabu kadha wa kadha kwa sababu ya mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hiyo imekuwa ni tabia sasa, au ni mambo yanayoendelea, na mpaka leo hii tunayoishi kuna mambo yanayoendelea nyuma ya pazia au yanaendelea upenuni. Kuna mambo ambayo yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niguse tena eneo jingine, niruhusu niguse eneo jingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwe na shaka, tuko kanisani hapa, ni mahali salama kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kamchezo au kuna katabia, na hao kamchezo au hao katabia kanaonekana au ndani ya mioyo ya watu au wanaocheza kamchezo imeonekana kama ni kitu cha kawaida, kama ni jambo la kawaida. Na kamchezo hako kenyewe ni kamchezo ambako watu wengi wanavutiwa nako sana sana sana, na wanakuwa na sababu. Nitakuonyesha sababu zake ambazo zinapelekea hako kamchezo au hako katabia kanafanyika sana kwa wanaume na kwa wanawake pia. Kamchezo kenyewe ni kamchezo kamchezo kwa kakujimalizia haja za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hapo naomba ukae vizuri kabisa, yaani ukae utafikiri unaendesha nani ndege. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukae utulie kwanza, usiende mbali zaidi. Ni kitu ambacho kipo kimekuwa ni kawaida kwenye jamii. Ni kitu kipo kabisa, kipo. Na nitakuonyesha sababu ambazo zinapelekea kamchezo kapo. Na ukimuuliza mtu au mtu ana sababu zake ambazo zinampelekea na haka mchezo, lakini inawezekana hajui madhara yake katika mwili wake, lakini pia mbele za Mungu, lakini pia katika maisha yake ya wokovu, katika roho yake, au anapofanya haka mchezo, je, anafungua mlango kiasi gani wa adui kuweza kuvamia maisha yake na kuweza kuharibu future yake. Kwa hiyo kuna kamchezo kakujimalizia haja zao bila mwanaume au bila mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamchezo hako kanaitwa hivi, kanaitwa kujichua au kujisaga au masturbation. Masturbation ni kamchezo fulani hivi kazuri sana, ni kazuri sana na watu wengi wanakafanya, watu wengi sana wanakafanya na wanakuwa na sababu zao za msingi. Maana yake ni nini?
Kunakuwa na namna mtu ambayo anaitumia, ana namna yake mtu anayoitumia ili kumaliza haja zake za kimwili. Yaani kuna kanamna fulani ambako anakajua yeye mwenyewe anakatumia. Ukiingia kwenye mitandao utaona vitu vingi sana ambavyo vinaendana hicho kitu. Yale matangazo unayaona yale, kumbuka nyuma ya sauti, nyuma ya picha kuna roho. Utaona kwa mfano ukiingia kwenye matangazo au kwenye mitandao utaona mtu ameshika tango au utaona mtu ameshika ndizi, alafu kuna kitu fulani hivi anakafanya, na unajiuliza why, kwa nini kanakuja kwa wanadamu? Kwa nini akakaje? Yaani lengo lake haswa ni nini? Unaweza kusema hamna nani tu nani, lakini kwa nini kaje? Sasa wewe kwa sababu hujui, unapokaangalia nyuma kamevuviwa, yaani nyuma kuna mtu amevuviwa, ni kamchezo kakuzimu ambako kanataka kuharibu fahamu za watu, lakini pia kaingie na kuharibu maisha ya watu kwa namna fulani. Kwa hiyo utakuta vitu vya namna hiyo ambapo vipo vinaendelea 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 vinaendelea, na kitendo hicho kinafungua mlango. Hicho kitendo cha mtu aidha kujichua au kujifanyia masturbation. Sasa sitaki niongelee vitu vingi sana kwa sababu kila mtu ana namna yake. Wewe kama hujanaswa huko, mshukuru Mungu. Lakini wako watu ambao wameshaingia huko na hata kutoka hawawezi kabisa. Hawawezi kabisa. Mimi nina ushahidi kabisa wa watu ambao walishafika huko na wakashindwa kutoka, wakashindwa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka fulani nafikiri ilikuwa ni mwaka 2014, 14, 15. Kuna binti mmoja ambaye nilikuwa namwombea, alikuja kwangu ana tatizo, tatizo lake ni jini mahaba. Na inakuwaje jini mahaba? Anasema hivi, yani akiwa yuko kazini, ofisini anafanya kazi, yule mume wa kiroho, yule mwanaume wa kiroho akimtaka anamletea kausingizi baridi, analala usingizi. Akilala tu anatokea mwanaume yule, na wanafanya kabisa tendo. Na ukumbuke analala, halafu hilo jambo linaendelea. Akiamka au akitoka kwenye usingizi, akijiangalia, akijikagua, anajikuta kabisa ni kama mtu ambaye alikuwa anafanya. Anasema hata kama nikiwa napika, nikiwa niko napika, yani kama akitaka kuja analetea usingizi. Kwa hiyo najikuta naacha kupika, naenda kujilaza kwenye kochi. Nikilala tu kidogo, huyu anakuja. Kaambia basi tuombe pamoja. Tukaanza kuomba, alikuwa ameokoka. Tukaanza kuomba, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Lakini kwa kadri ninavyoomba na yeye, shida yake inaendelea kuwa pale pale. Siku moja nikamuuliza Mungu, mbona na anakuja kesho, anakuja na story mpya, kesho na story mpya. Yaani unajiuliza, sasa hapa anafanya nini? Mbona mimi kama ni kuomba namuombea, lakini mbona hafunguliwi? Nikamwomba Bwana, nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Namsaidia huyu dada, lakini naona anaonewa sana, kwa sababu analalamika, anasema hana raha. Hata kama amepanda kwenye daladala, yaani akisinzia tu kidogo kidogo tu, huyu hapa amekuja. Kwa hiyo anakasirika na anakereka kweli, anakereka kweli. Basi nikamwomba Mungu. Baadaye Mungu, Roho Mtakatifu akaniambia hivi, huyo dada unayemsaidia ana mtu, ana kakitu nyumbani ambako anako kihalali, ana kakitu ambako anako kihalali, ila mimi hakuniambia ni nini. Nikasema okay, sawa. Basi siku moja nikamwomba Roho Mtakatifu, nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba unipe hekima ya kuongea naye. Unajua kuna wakati mwingine ukipewa maelekezo kuhusiana na mtu fulani hutaki kurupuka tu. Nikasema hapana, kwa sababu kama nikikurupuka nikaenda tu inaweza kutokea asiniambie ukweli akanificha. Nikamwomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba unipe hekima namna ambavyo nitaongea naye. Alafu nikamuita, Kampigia simu akaja. Nikamwambia unaendeleaje? Akasema bana, shida yangu inaendelea vile vile. Nikasema okay, sawa, pole sana. Lakini hebu nikuulize tu jambo moja. Ukumbuke hapo sasa nimemwomba Roho Mtakatifu kwamba naomba unipe neno langu naloongea asibishe. Asibishe. Yaani nikimwambia kitu asinikatalie wala asione haya. Nikamuuliza hivi, tatizo hili limekuanza lini? Nikarudia upya kama vile tunaanza kuzungumza siku ya kwanza. Nikamwambia natamani nijue zaidi shida hii imeanza lini, una muda gani nayo? Akanieleza hii shida bwana, nimeanza siku nyingi sana, nina kama miaka 3 hivi, hii tatizo linanisumbua. Na nimezunguka kwenye makanisa, nimekwenda hapa na pale na pale kuombewa, lakini bado hii shida iko hapa. Nikamwambia okay, sawa. Nikamwambia leo Mungu ana ufumbuzi kwa ajili yako. Lakini ufumbuzi huu kwa ajili yako inakutegemea wewe utakavyokuwa tayari kuwa wazi. Mungu ataka kukusaidia. Nikamwambia hivi, mimi ukija kwangu siwezi kukusaidia, lakini yuko Mungu ambaye yuko ndani yangu ana uwezo wa kukusaidia wewe. Kwa hiyo ninapokuuliza nitakayokuuliza, usinionee haya mimi, kwa sababu mimi sina cha kukusaidia chochote, lakini Mungu niliye naye anaweza kukusaidia. Akaniambia mchungaji, niko tayari. Nikamuuliza hivi, hauna kakitu nyumbani ambako unakamiliki? Kwanza akashtuka. Akaniuliza, mchungaji, umejuaje? Nikamwambia twende taratibu. Hakuna kakitu ambako una huko nyumbani. Akaambia mchungaji, acha nikwambie kweli. Akaanza kutoa machozi. Mchungaji, naomba nikwambie ukweli kabisa. Nikwambie ukweli, sije kumwambia mtu yeyote. Mtu yeyote sijawahi kumwambia. Nikamwambia wewe niambie tu, sio na wasiwasi, mimi ni mchungaji na mimi natunza siri kwa sababu ni wakili wa siri za Mungu. Akaniambia mchungaji, unajua nilipita kwenye maisha ya mahusiano kwa muda mrefu ya kuumizwa hapa na pale, na mambo yakawa mengi sana. Nikipata boyfriend huyu inatokea mahali sio mwaminifu na mwacha, inatokea hivi, kwa nimekuwa mtu nimeumizwa sana. Sasa nilipofika hiyo hatua, kuna rafiki yangu mmoja, mtu mmoja hivi ni mtu fulani, nikamfuata nikawa namshirikisha, naomba bwana, yani wanaume hawa bwana, ni wa ajabu kweli, yani wa ajabu kweli, yani mimi hata nimeshachoka. Sasa yule anasema, yule dada akamshauri akamwambia, sikiliza, achana na wanaume hawa watakusumbua. Sikiliza, wenzako siku hizi ni wataalamu, nunua umebandia. Kwa hiyo anasema nikaogopa alivyoniambia vile, lakini nikaona hapana, hakuna namna, kwa sababu siwezi kuishi peke yangu kwanza, lakini pia nikimpata mwanaume maisha hayaendi sawa. Akasema kweli, mimi nikachukua nikaweka, nina miaka zaidi nina miaka zaidi ya kadhaa naendelea hilo jambo. Anasema na miaka karibia 5 na kifaa changu nyumbani ambacho nikisikia naona mambo ya kwanza kuhangaika na wanaume hapa hakuna, naamua kujisaidia mimi mwenyewe, nikishamaliza pale naendelea na shughuli zangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona namna hiyo sasa. Baada ya hapo nikamwambia usiogope. Nikamwambia usiogope, tukaanza kumuomba Mungu rehema. Nikamwambia tumuombe Mungu, tukamuomba Mungu, tukamuomba Mungu, tukamuomba Mungu. Kuna gharama yake, sio kwamba ni kitu cha mchezo mchezo. Akaniambia mchungaji, hivi nitaweza kweli kuacha kabisa? Kwa sababu nilijaribu kuacha mimi mwenyewe binafsi, lakini ikashindikana. Kila nikiacha nasema hivi, hebu acha nikatupe, lakini nashangaa, yani nikikaa moyo unanipepea kweli, lazima nikitafute. Nikamwambia huwezi kukiacha kwa nguvu zako, lakini uwe mwaminifu kwa Bwana, tuombe pamoja. Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, ghafla akafunguliwa. Kwa hiyo akatupa yale mavitu vitu yale na akaendelea vizuri. Of course sasa hivi hata sijui yuko wapi, sijui labda atakuwa ameshaolewa, anaendelea na maisha yake, sijui hata mahusiano nao hata sina. Sasa jaribu kuwaza, kuna vitu ambavyo vinaingiza tabia. Amefungwa huyu dada, ana jini mahaba. Lakini huyo jini mahaba amekujaje? Alinunua kakitu fulani ambapo kanatosheleza haja za mwili wake. Alafu kumbuke ameokoka. Na hicho kitu ni kibaya sana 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 mbele za Mungu, lakini pia kwenye saikolojia ya mtu. Unaathirika kisaikolojia. Unapofanya mambo hayo yanaleta mambo na unafungua mlango kwa ajili ya shetani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 27. Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 27. Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Rafiki yangu, nikwambie jambo, Shetani huwa hana nguvu kabisa kwa mtu, hata kama hujaokoka. Shetani hawezi kufanya chochote kabisa, lakini ili aweze kufanikiwa anatafuta mlango. Akipata mlango huwa anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Akipata mlango anaingia ndani, na haishii sitting room, haishii sebuleni, anaingia mpaka bedroom. Alafu anakaa, alafu anageuka kuwa yeye ndio master wa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaona kwa mfano Mtume Paulo anasema maneno haya kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 25. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa sura ya 5 mstari wa 23. Mstari wa 23, mstari wa 23. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Mstari wa 23. Kitabu cha Wathesalonike. Hebu tuangalie hapo. Mtume Paulo anaongea swala la kutakaswa. Swala la kutakaswa. Anaongelea swala la kutakaswa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase ninyi roho zenu, nafsi zenu na miili yenu ihifadhiwe. Hebu sema ihifadhiwe. Hebu sema ihifadhiwe. Akumbe mwili unatakiwa uhifadhiwe, lakini nafsi inatakiwa itakaswe. Mwili unatakiwa uhifadhiwe, roho inatakiwa itakaswe. Sasa shetani anachokifanya yeye, anachokuja anafanya, anataka huu mwili usihifadhiwe, anakunajisi roho, ananajisi nafsi yako, unajikuta umenajisika. Na kwa sababu ndani ya nafsi ndiyo daraja, au nafsi ni kama ndiyo sasa kinamfanya mtu aweze kuwa hai. Kwa hiyo kinaanza kunajisika, maana yake tayari huyu mtu sasa mwili wake unakuwa hauko sawa. Ndiyo magonjwa yanaanza pale ya mwili sasa, matatizo yanaanzia pale, shida zinaanzia pale, magonjwa, mateso ya kila namna. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ya mtu haijatakaswa, maana yake haijahifadhiwa, maana yake kuna jambo linaendelea kwenye nafsi yake. Roho ya mtu kuna jambo linaendelea, na kwa sababu hiyo sasa mwili unakuwa haujahifadhiwa, mwili unakuwa na mateso, mwili unakuwa na magonjwa, mwili unakuwa na baraa. Na hiki ndicho ambacho shetani huwa anachokifanya. Hebu sema kwa jina la Yesu, mwili wangu uhifadhiwe, roho yangu itakaswe, nafsi yangu itakaswe na Mungu wa amani. Ina maana Mungu mwenyewe ndiye anayekuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana nimekusomea Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi, kwa sababu Mungu ndio mwenye uwezo wa kukutakasa, ndiyo ana uwezo wa kuitakasa roho yako, nafsi yako. Alafu huo mwili unajikuta umehifadhiwa, maana yake hauguswi na magonjwa. Ni kama vile ambavyo kama ushakuwa mkulima wa mahindi, kwamba umevuna mahindi yako halafu unayahifadhi ili yasibongwe, yasibanjuliwe, yasiliwe na dumizi au skania. Kwa hiyo unaweka ama ndani ya pipa ambalo umefunga vizuri, mahindi yanakuwa salama, au unaweka ndani ya gunia na unaweka dawa ili kwamba wadudu wanaobonga au wanaokula wasiweze kula. Maana yake haya mahindi yanaitwa yamehifadhiwa. Kwa nini yamehifadhiwa? Yapo kwenye chombo salama au yamewekewa dawa. Kwa hiyo nafsi au roho ya mtu inaponajisika ndiyo inaachilia uchafu katika mwili, na ndipo hapo sasa mwili wa mtu sasa unakuwa na heka heka. Hebu sema kwa jina la Yesu, nafsi yangu na roho yangu Mungu wa amani mwenyewe avitakase, ili mwili wangu uhifadhiwe bila hatia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo Mungu yeye anaanza kukusaidia. Wanadamu wamepewa dhamana tu na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu au kuwaelekeza. Unaona, mimi hapa niko mbele yako, mimi niko kwa ajili ya kukuelekeza tu, niko kwa ajili ya kukuelekeza tu. Maana yake ni juu yako wewe sasa kufuata, ni juu yako sasa kuyaishi, ni juu yako sasa kutenda. Ili uweze kufanikiwa lazima awepo mtumishi wa Mungu. Ndio maana maandiko yasema, muaminini Bwana ndivyo mtathibitika, waaminini watumishi wake manabii ndivyo mtafanikiwa. Yaani ukiamini maneno ya mtumishi wa Bwana Pastor Adriano anayeongea jioni ya leo, ukayapokea kana kwamba yametoka kwenye kinywa cha Bwana na ukaanza kuyafanyia kazi, lazima ufanikiwe. Biashara yako lazima ifanikiwe. Kwenye lile eneo ambalo unahitaji mafanikio, mafanikio yatakuja. Kuna wengine hawahitaji kwa sababu hawana biashara. Kwa hiyo ukiwaambia wafanikiwe kwenye biashara, lakini yeye ana kampuni yake anataka ifanikiwe. Kuna wengine hawana kampuni lakini ana ndoa yake, lakini inasumbua, maana yake afanikiwe. Ni maombi yangu yabebe maneno ya Bwana ili ufanikiwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Sasa nini chanzo cha hayo yote? Nini chanzo cha masturbation? Nini chanzo cha usagaji? Usagaji maana yake ni mwanamke na mwanamke ambao wanaridhishana. Kuna namna zao ambazo wanafanya ili kuridhishana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kujichua ni mwanamke mwenyewe ambaye yeye ana namna yake ambayo mimi sijui, we anaijua mwenyewe, ambayo anaifanya ili ajiridhishe. Lakini masturbation nini? Ni mwanaume kijana ambaye amepevuka, ana namna yake ambayo anaifanya ili tu ajikizi haja yake. Hiyo ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari tena. Hebu sema amen. Sasa tunaposema kwamba tunaomba maombi ya rehema, maanake lazima ujue nini unachoomba. Mchungaji, mimi unaponiona sifanyi hayo mambo, sifundishi kwa sababu unafanya. Naomba hapo unielewe. Sifundishi haya kwa sababu wewe unafanya. Yaani sina mtu ambaye namtarget. Lakini nakwambia kuna spiriti ambayo iko duniani, ambayo kuna mambo yanaendelea yanayofanya Mungu ageuze kisogo, hataki kutazama. Kwa hiyo hamsaidii mwanaume, hamsaidii mwanamke. Kwa nini? Amewaacha ili kwamba watimize matakwa yao, tamaa zao, amewaacha. Kwa hiyo kuna uovu. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi ya rehema, tunamwomba Mungu, ondoa hivi vitu hivi, Mungu asaidie hawa watu, rehema zako ziwe nyingi, rehema zako zije, maana kuna mahali tumeshindwa kupenya, hatuendi, hatufanikiwi kwa sababu uchafu umekuwa mwingi duniani. Kuna watu umezaliwa nao wanafanya huo uchafu kazini, kuna watu unafanya kazi nao wanafanya huo uchafu kwenye jamii, kuna watu ambao unakaa nao wanafanya huo uchafu. Kwa hiyo kuna mwingiliano. Kumbuke Biblia inasema mshirikiane ninyi kwa ninyi, mkishirikiana ninyi kwa ninyi. Tunashirikiana wale watu, lakini wanafanya mavitu ya ajabu, lakini unafanya naye biashara. Biashara itafanikiwa kweli? Haiwezi kufanikiwa. Unafanya naye kazi, hiyo kazi kweli utaona mafanikio kweli? Huwezi kuona kazi, kwa sababu nuru na giza havikai pamoja. Lakini bado huwezi kusema hivi, mimi najitenga kuanzia leo, kuanzia leo kabisa mimi siumbatani na watu ambao hawajaokoka. Hapo utakuwa utafute dunia ya kwako, lakini sio dunia hii. Sasa watu ambao hawana maarifa unamkuta anahangaika na maisha, lakini kuna mahala mchuzi upo. Sikiliza, sio labda tunazama, lakini tuna namna yetu, tunajiwekea breakthrough kwamba ya kwako yanabaki ya kwako, kwa sababu najua, sinajua damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kunitenga. Maanake naitanguliza damu ya Yesu ama kwenye kinywa changu au kwenye mikono yangu au kwenye miguu yangu au kwenye uso wangu, alafu natokeza kwa yule Bwana, naomba sikiliza, nimekuja tufanye biashara, unaonaje tukifanya biashara pamoja? Hapo fedha yangu nilishaitenga kwa damu ya Yesu, hapo maisha yangu nilishatenga kwa ajili ya Yesu. Ni kana kwamba tuko kwenye maji wote pamoja, lakini maji haya ni rangi nyingine na maji haya rangi nyingine. Kama ulishawahi kusoma au ulishawahi kusikia mahala ambapo mto Nile na na nini, nafikiri ni bahari kama sikosei, utakuta kwa mfano unapoenda mto unaenda baharini. Mto ukienda baharini, ukienda pale ambapo mto unakutana bahari, kuna tofauti. Maji ya bahari tofauti na maji ya mto tofauti, ila yamekutana. Unaelewa? Ila wafanyaje? Yamekutana. Halafu cha ajabu sasa, vya huku kwenye chumvi haviwezi kuishi huku kwenye maji matamu, na huku kwenye maji matamu haviwezi kuishi huku kwenye maji ya chumvi. Maana yake inabidi vikae pale. Yaani kuna ukuta fulani umewekwa, lakini maji ya huku yanaingia huku. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo lazima tuwe tuna hekima ya kuishi, kwamba kuna mchuzi upo, kuna dola ipo, kuna fedha ipo, lakini kwenye hazina za gizani. Na ipateje hii nikawa salama, na ipateje hii nikaendelea kuwa na Yesu? Wahitaji akili, wahitaji maarifa, wahitaji uwezo wa kiungu wa kuyajua mambo. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nini chanzo sasa cha mambo haya? Kimsingi kuna vyanzo vinavyopelekea mtu haibuki, yani haamki tu asubuhi ukamkuta anafanya hayo mambo. Huwezi. Ni process. Kuna mambo yanaanza. Nikupe sababu, nimekuandalia kama sababu tatu hivi. Ziko nyingi lakini nikupe hizi tatu kwa leo. Sababu ya kwanza, huyu mtu ama ameachika au kuna migogoro inayoendelea kwenye mahusiano. Anaweza kuwa huyu mtu ana mwenzake mkewe, au kwa hiyo aidha hawaongei vizuri, yani kuna kaugomvi, yani kuna karaha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mambo yote yatendeke kwa uzuri. Ukisoma kwenye maandiko, ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 7, ukisoma kuanzia ule mstari wa 3 na wa 4, anasema mwanaume hana amri juu ya mwili wake, na mume vile vile hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Lakini nasema hivi, lakini mnapotaka kuingia faragha mpatane. Anasema mpatane ili kwamba shetani asije kuwajaribu. Sasa hilo neno mpatane ni neno pana ambalo unahitaji kulidadavua, sio kupatana hivi kwamba tumepatana twende. Yaani maana yake kila mmoja awe na ridhaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mmoja awe willing, awe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Vitu hivyo vinapokosekana sasa, ndiyo mtu anatafuta namna nyingine ambayo itamfanya aridhike. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nakataa hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni tabia tu inamwingia mtu kwa sababu ya makundi. Ni tabia tu inamwingia mtu kwa sababu ya makundi anayohusiana nayo, anayokutana nayo. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2, aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Kwa hiyo mazungumzo yako na watu au na kundi fulani au na mtu fulani, mnazungumza nini? Inaweza kuwa chanzo cha wewe kuvutiwa na hao kamchezo au na hiyo njia. Na wako watu wengi sana wamejikuta wako humo, ukiwauliza ilikuwaje, atakwambia bwana, mimi ni mtu fulani aliniambia na hivi na hivi, akanishawishi na mwisho wa siku nikawa hivyo. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Namna ya tatu, namna ya tatu, namna ya tatu, namna ya tatu, namna ya tatu inayopelekea mambo haya yameshamiri sana katika ulimwengu wetu, ni mtu anasema sitaki kuzaa au sitaki kuanza mahusiano.
Kuna ripoti moja ambayo ilitoka shule moja kule Mwanza ya sekondari. Wataalamu ambao wanahusiana na saikolojia, yani watu ambao wanawasaidia watu kujua matatizo ni nini na nini na nini, wakatoa ripoti shule hiyo moja, wasichana walio wengi walijiingiza kwenye ngono ya jinsia kinyume na maumbile. Walipoulizwa kwa nini mnafanya hivyo, wakasema hivi, tunaogopa kupata mimba. Kwa nini? Kwa sababu kuna tangazo lilikuwa limetoka kwa mtawala kwamba akipatikana binti yoyote mwanafunzi amepata mimba, huyo atoke aende nyumbani. Kwa hiyo wanaogopa kwamba baba au mama au nasomeshwa kwa shida. Sasa kama nasomeshwa kwa shida, nikipata ujauzito maana yake mimi ndio kwa heri mzee. Kwa hiyo sasa wakaanza kugeuza, yani kuna sababu inayompelekea mpaka anaenda katika njia hiyo ambayo sio. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ambayo yapo kwenye ulimwengu wetu huu. Yaani usijifanye kwamba ni wa kiroho sana. Unajua rekapa ya mando, wewe kuwa wa kiroho lakini una watoto. Kuwa wa kiroho. Useme tu rekapa ya mando no moshatatara, nimeokoka mimi nampenda Yesu. Haya mambo hayawezi kuwa. Wewe yapo, wewe una watoto, una binti zako, una vijana wako, huwezi kujua kule nini kinachoendelea, nini kimamkumba, na si rahisi kuambia wewe. Kwa lazima wawepo watu ambao watasimama kwenye ulimwengu, kwa sababu ni spiriti, ni roho imetemwa, roho ya uchafu. Biblia inasema kisha nikamuona, nikaona roho tatu zinazofanana na vyura zimetoka kwenye kinywa cha yule mnyama na yule nabii wa uongo na yule mnyama, zikaendea ulimwengu, roho za uchafu. Ina maana kuna roho zinatemwa duniani na zinaanza kupita kwenye mitaa, zinaoingia watu kwa siri bila watu kujua. Inaweza kuingia ikabani ikatulia, baada ya muda fulani kuna kamchezo fulani katabia kanaanza kubadilika. Bila, sio kwamba unataka, kuna nguvu, kuna shinikizo nyuma ambalo hakuna namna linaweza kuondoka bila Mungu kuingilia kati. Ndiyo maana maombi ya rehema ambayo tunayaomba yanamfanya Mungu aingilie kati kuanza kuchafua ramani hiyo, mpango huo wa giza. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaharibu mpango wa kuzimu wa kukamata kizazi na kukiharibu kwa vitu vichafu. Sema naivuruga hiyo ramani, haitafanikiwa. Maana kila silaha itakayofanyika katika ulimwengu, katika kanisa, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, kwa watu wote duniani, sema haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaweza. Sasa nataka nipige hatua kidogo hapo, kwamba ni kwa sababu mtu hataki kuanza mahusiano mapya. Lakini pia kuna mwingine anakuwa ameokoka, anampenda Yesu, anasema hivi, unajua kuzini ni dhambi. Nikianza kuwa na mahusiano na mwanamke au na mwanaume na mimi nimeokoka ni dhambi. Sasa kwa sababu ni dhambi, kuna kaakili kanamjia, anasema okay, anyway, kwa sababu hii of course hii haina shida, kwa sababu sijakutana na mwanamke, sijakutana na mwanaume, manake sijaenda guest au sijalala na mtu, niko mwenyewe kivyangu vyangu tu, kivyangu vyangu. Ndio akili za wanadamu ziko hivyo, zinaitwa akili za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamkuta huyu mtu sasa anajichomeka mule ndani, anajichomeka mule ndani, mule ndani, yani na akiwa kabisa na anajipa matumaini kwamba yuko salama. Hauko salama. Haupo salama. Kuna shida ambayo lazima tuishughulikie mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu nipanue ufahamu wako kidogo kwa habari ya uzinzi. Wewe unajua tu uzinzi ni kwenda gesti, ukavua nguo zako, ukakutana na mtu, alafu ukavaa nguo zako ukaenda, unasema huo ndio uzinzi. Sio hapo tu, kuna kibaya zaidi ya hicho ambacho shetani anajua kabisa, anajua kabisa, anajua kabisa huyu ameokoka, hawezi kwenda gesti, Hawezi kuwa na mahusiano na mtu mwingine, hawezi. Ila kuna mahala nitampata. Kuna mahala nitampata. Na hapo kuna wengi wamepatwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo kuna watu wengi wamepatwa. Sasa hebu angalia maneno ya Yesu kwenye kitabu cha Mathayo. Ukumbuke nafundisha na najaribu kukupa maarifa. Tupo tunajenga msingi. Hii ni injili inayobadilisha. Hatuwezi kuleta badiliko kama hatujui vilivyoleta uchafu ni nini. Kwa sababu lengo letu ni kuleta badiliko. Hasa hili badiliko ambalo tunalileta, tunajua chanzo ambacho kilitokea mpaka ikawa dunia kama ilivyo, kanisa kama lilivyo, watu wa kanisa kama walivyo, nini kilichotokea? Tuseme tu injili inabadilisha, haleluya, niko iko. Lazima tuchimbue tujue. Ndio maana tunajifunza haya. Kwa hiyo haya yanakupa maarifa ili mimi na wewe tusimame kwenye ulimwengu wa roho, tuseme hiki tumekataa. Tukikataa Mungu amekataa. Maandiko yanasema lolote utakaolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Akipatikana mtu duniani akaanza kusema nimekataa hiki, nasema nimekataa na hili, nimekataa na hili, mbingu inasema yes, na sisi tumekataa, na sisi hatuhitaji, na sisi hicho kitu kiondoke, kitupiliwe. Unaanza kuona sasa kinaanza kunyauka, kinapotea, huyo anarudi kuzimu, anatulia kwenye shimo lake, alafu sisi tunapenya sasa. Haleluya. Hebu angalia Mathayo. Fungua na mimi kwenye kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 5. Mathayo ile sura ya 5. Rapuhata. Hebu kidogo nikupe historia ndefu ya maneno ya Yesu kutoka ule mstari wa 17. Point yangu ni mstari wa 27, lakini some mstari wa 17. Anasema hivi, msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Hebu sema msizani ya kuwa, sema msizani ya kuwa nilikuja kuitengua torati. La hasha, bali kuitimiliza. Hayo ni maneno ya Yesu. Ana jambo lake hapo. Mstari ule wa 18. Kwa maana amini nawaambieni, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Wala yodi, yani kile kimkato kile hakitatoka kwa habari ya torati, yani agano la kale, mpaka yote yatimie. Hasa wale wenzangu na mimi wanaosema agano la kale limepitwa na wakati, imekula kwako, kwa sababu lazima yote yatimie. Agano la kale ni kivuli cha agano jipya, ni kivuli cha mema yatakayokuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa anaendelea kusema ule mstari wa 19, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kufundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Anasema haya mambo yafundishwe, watu wasiache kufundishwa. Kuna watu ukiwafundisha kwa habari ya uzinzi, anasema hey, ameanza anaongea matusi. Sio matusi, watu watakao wafundishwe. Ukiwafundisha watu kwa habari ya uasherati, wasema hey, anaongea kanisani, anaongea uasherati, anataka kuwafundisha watu uasherati, hey, ana lengo gani? Yanatakiwa yafundishwe ili wananzengo wajue. Akibamizwa siku hawezi kusema unajua sijafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Sema tena amen. Ule mstari wa 21, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, Usiue. Yaani kwenye Torati kuna amri inasema usiue. Anasema mmesikia watu wa Torati wa Musa wa Agano la Kale waliambiwa usiue. Anauliza, mnajua? Mmesikia? Aha. Anasema hivi, na mtu akiua inampasa hukumu, bali mimi nawaambia. Sasa yeye anasema mimi nawaambia, yani mimi naenda rohoni, yani naenda mbali zaidi. Anasema mimi nawaambia, bali mimi nawaambia, kila amuoneaye ndugu yake hasira inampasa hukumu. Kila amuoneaye ndugu yake hasira, hasira. Yaani ukipita tu unasema namchukia huyu mama, namchukia, angejua namchukia. Yaani hata sitaki hata kumuona. Wewe unapaswa hukumu. Ni Yesu anayesema, sio mimi. Uniwe radhi, eh? Hata kama una sababu zozote zile, kwa sababu kumchukia mtu, Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa Yohana, anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, kama vile Kaini alivyomuua ndugu yake. Mimi siwezi kumfanyia fitina Salma kama sina kinyongo na yeye, siwezi. Nikimfanyia fitina maanake na kinyongo, ndio naweza kumfanyia lolote. Ni kama ambavyo wewe mwanao ambao unampenda huwezi kumfanyia fitina, si ndio? Kwa sababu ni mwanao. Lakini mwingine ambaye anasema liache tu liende lenyewe, liache tu liende. Sio kusikia watu wanasema hivyo. Na mwingine kabisa ameokoka, na hata wewe inawezekana uishe kusema siku moja, liache tu liende kama hivyo huko itakoma lenyewe. Sio kusema hivyo. Ndio, usikubali tu. So bwana liache lenyewe, itajua tu lenyewe, itajua lenyewe. Sikiliza. Hiyo tayari ni chuki, kwa sababu Biblia inasema ndugu yako akikosa mwite moja. Hiyo ndio kazi. Huwezi watafute watu ambao wanaweza kuongea naye. Kwamba mimi siwezi kuongea naye, lakini usianze anasema nilijua tu, nilijua tu, nilijua tu ile angeletokea, ulijua kumbe, kwa nini usitengeze? Alafu unatokea lishatokea, tunakukamata na wewe, tunakuingiza kwenye chungu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Twende taratibu. Ule mstari wa 27 anasema mmesikia kwamba imeandikwa usizini. Mmesikia kwamba imeandikwa usizini. Mstari wa 28. Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa maana nyingine, ziko ngono au kuna mapenzi au mahusiano yanafanyika ndani ya moyo. Unaona shetani alivyokuwa mjanja, eh? Shetani jamani, shetani ni kiumbe wa ajabu. Yaani shetani hataki kusamehewa. Kama ulikuwa na mawazo wewe ya kwanza hivi hivi, kwani Mungu shetani amemfanya hivi, ingalau amsamehe, basi na wewe pia umeibiwa na shetani na amekuingizia nafsi yake uwe kama yeye. Shetani kiumbe mwingine. Hebu kuwaza wewe umekaa una shughuli zako yani, alafu eti unashangaa kuna taswira inakuja, anapita mdada, anapita tu macho, unamuuliza huyu mkaka au huyu baba, mnapishana, mtu anatembea na mwingine anakuja hivi, haina shida kwa sababu anamuona, lakini ngoja apite, utamwona mtu mzima. Muulize mwenzako kuna nini hapo, liko jambo. Mimi nakuonyesha jinsi ambavyo shetani ni hatari, ni hatari, hujawahi kuona. Na bila rehema za Mungu hatutoboi, hatuwezi kutoboa. Maandiko sema hatuangamii kwa sababu ni huruma za Mungu, hatuangamii, ni huruma za Mungu tu.
Ni huruma za Mungu hatuangamii, lakini otherwise tumeshaangamia. Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Sasa kuna wakati mwingine sasa kuna wanaume au wanawake ambao tayari aidha wakiwa wanajua au bila kujua, shetani ameweka roho ya uzinzi, sio ili afanye, ameweka roho ya uzinzi ili kuwafanyisha au kuwatendesha wengine dhambi ya uzinzi, lakini sio dhambi ya kwenda gesti. Sio. Sasa hebu angalia kwenye kitabu cha Hosea sura ya 2 na ule mstari wa 2. Hosea sura ya 2 na ule mstari wa 2 anasema hivi: msihini mama yenu, msihini mama yenu, msihini mama yenu, msihini, kwa maana yeye ni mke wangu, wala mimi si mume wake. Na ayaweke mbali mambo ya uasherati wake, yasiwe mbele ya uso wake, yasiwe mbele ya uso wake. Msihini mama yenu, msihini mama yenu, msihini, maana ni mke, mimi ni mume wake. Maana anasema maana ni mke wangu, ila mimi sio mume wake. Turudie tena. Msihini mama yenu, msihini, kwa maana yeye ni mke wangu. Kwa maana yeye si mke wangu, wala mimi si mume wake. Na ayaweke mbali mambo ya uasherati wake, yasiwe mbele ya uso wake. Sema mbele ya uso wake. Aha, kuna mambo ya uasherati yako mbele ya uso wake. Yaani unapita mahali au unaingia kwenye ofisi fulani, unakutana na kibinti au unakutana na baba fulani, namna unavyomuona tu unajua kabisa hapa kuna jambo hapa. Hapa kuna nini? Hapa kuna jambo hapa. Maana yake mambo ya uasherati yako kwenye uso. Kuna wengine sio wanajua, shetani amewekea uso wa uasherati, ila wao sio waasherati. Bwana Yesu asifiwe. Amewekewa, ni kifungo kimewekwa usoni. Yaani kuna mtu ukimuona unasema huyu dada naye vipi? Ndio yuko hivyo. Ila wewe nia yako, mawazo yako, unahisi huyu ni muhuni. Ndiyo maumbile yake, ameumbwa hivyo. Hebu muone anavyojipitisha pitisha tu, yaani angalia tu jinsi alivyo tu. Huyu atakuwa nani, ana mambo fulani huyu. Umejuaje ana mambo fulani? Basi na wewe una mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake na wewe una mambo fulani. Lakini ukimwangalia au ukimfuatilia hayupo hivyo. Huyo mtu anakuwa hayupo hivyo. Ina maana nini sasa? Wewe aidha kwenye macho yako umewekewa uasherati. Akili yako imewekewa uasherati. Akili yako imewekewa, ukiona tu kaka na dada wamekaa mahali, unajua tayari, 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 tayari kuna jambo hapa. Unajiuliza tayari nini? Nini tayari? Unaona shetani ambapo ameharibu ulimwengu kiasi ambacho mpaka hata sisi wenyewe tunaogopana, yani. Tunaogopana bwana, ngoja nikae mbali huku maana nisije nikazushiwa zengwe hapa. Mimi nakwambia haya mambo yapo.
Kuna watu hawana amani, hana raha. Na ndio maana kuna baadhi ya dini mpaka zinatenga wamama kwao, wababa kwao. Unajiuliza, Mungu aliumba mtu mke na mtu mume. Sikiliza, huwezi kusolve issue ya zinaa au uzinzi kwa kujitenga. Hatushindi kwa namna hiyo. Lazima ushinde kihalali. Lazima ushinde kihalali, na shetani anakuona. Na ndio maana kwenye Biblia unamuona Yusufu alikuwa ndani ya nyumba na mama mmoja mrembo wa Kimisri. Wewe unajua Wamisri wewe? Unajua Wamisri? Wamisri ni wazuri. Asikwambie mtu kama hujawahi kuona kagugo, angalia Wamisri wako vizuri, nywele ndio nywele hizo. Yaani mwanamke wa Kimisri mrefu, afu namkuta mwenyewe ana shape, anatembea ni hana wasiwasi. Alafu eti Myahudi mmoja mfupi mfupi hivi akaliona ni mama, yani limetuna vizuri, akaambia usinichezewe mama, nimeaga. Hapo unaponiona sishindi kimagumashi. Yaani kwa taarifa yako, yani hunishawishi kwa chochote. Akaendelea akasema, wewe sikiza, usifanyie kijana wewe, unaniaibisha wakati mimi nimejiexpose kwako. Nimeshajikoki miaka mingi, siku nyingi nilikuwa nakulia timing, alafu leo mtego umewini, eti unajifanya tu eti oh, siwezi kumtenda Mungu dhambi namna hii. Akasema wewe sikiliza, wewe njoo hapa kijana. Aliposhika shati likapasuka, akasema wewe chukua tu, nakimbia na msuli. Mwanaume akakimbia na msuli nje. Akasema siwezi kumtenda Mungu dhambi namna kubwa namna hii. Lazima ushinde kihalali. Kwa hiyo kushinda jambo linaanzia rohoni, sio linaanzia hapa. Utamwambia huyu, we acha kukaa na huyu, atakuacha. Atatafuta siku haupo, atajificha. Hujafanya chochote, hujafanya chochote. Maana yake umemsaidia pia kwa shetani kufanya kazi. Unataka kusema hapana, kama kuna mpango mbaya, naingia kwenye maombi, unaanza katika jina la Yesu. Ikiwa adui ameanza kumwaga mbegu zake, ninaamuru kuanzia sasa, haitaota kwenye hii nyumba, haitaota kwenye hii familia. Mmoja wa watoto wangu hatakuwa wa tabia hiyo. Unaanza kung'oa, sio unaita tu mtoto, nimekwambia, nimekwambia, acha mchezo mbaya. Anasema huyu mama naye vipi? Mchezo mbaya upi sasa? Wewe ndio unamfundisha kwa taifa kama hujui. Anagundua kumbe kuna mchezo mbaya. Anasema okay. Anaanza kutafuta sasa. Dishi lake liko fresh kuliko hata lako. Unajua watoto wa siku hizi mtaani hatari tupo. Watoto wa siku hizi wanakukutia aibu. Wewe ukajifanya mjanja unajua A to Z. Mwenzako anakucheki tu. Unasema hey, ungelijua. Una mtaalamu ndani humu. Alafu unasema mwanangu yani sikiliza, lazima uingie kwenye ulimwengu wa rohoni, uamuru katika jina la Yesu Kristo. Wanangu, Biblia inasema Ayubu alikuwa akienda mbele za Mungu, alikuwa hawaachi waende. Biblia inasema alikuwa hawaachi waende kwenye kalamu, alikuwa hawafungii, hawafanyi kuwa geti kali. Mfanye geti kali usiku, kila anapanda geti. Eti yo, nimemdhibiti, nimeweka na mbwa na geti. Ndugu yangu wewe hujajua tu. Kuna watu wana akili hujawahi kuziona wewe. Anakupiga tobo, huyo anaingia piu. Hayupo. Wewe umefunga nao fikiri umetana na mtoto, mtoto hayupo. Yuko disco. Wewe unajifanya ni watu wangu mimi wanaendelea vizuri. Alafu mbaya zaidi kwa mwenzako. Hey, mimi wasikwambie mtu, yani mimi mtoto aniletee mchezo. Nakwambia mtoto aniletee mchezo. Niko strict. Yani mimi mchezo sikuja ujue sasa. Unasema Mungu wangu, hivi naweka uso wangu wapi? Yule mama fulani namwambia nini? Unajua nijikomba sana. Hapo ndipo mtu sasa anaanza kupata ugonjwa wa moyo. Shida sio yako. Amepata mimba mwingine, amekuwa na mtu mwingine, wewe unaanza kusumbuka sasa. Mwanangu itakuwaje? Sikiliza, achana navyo. Wewe ulishachelewa tayari. Ulijaribu kuzuia maji kwa toilet paper, imeloa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia haya sio ucheke, lakini uone zaidi.
Kuna namna Mungu anataka tuone, na suluhisho lipo, na lipo kanisani. Sio kanisani pale ukimwona mtu amekuja unasema hey, huyu naye ameanza, atoke huyo, atoke huyo. Sasa aende wapi? Aende wapi? Kwa sababu hapa ndipo mahali pa kubadilishwa. Mwache aje, mwache akae pale, ana tabia zake akae pale, alafu injili itaanza kumchonga, itaanza kumchonga. Ni gogo limetoka shamba, likija hapa linachongwa, linakuwa furniture, linakuwa kabati ya nguo, linakuwa kabati ya vyombo, linakuwa kitanda, na mtu anayesema isee, furniture yako nzuri, lakini laiti ungalijua ilipokuja haikuwa hivyo, ilikuwa gogo, lakini likachongwa. Sikiliza, hapa ni mahala pa kuchonga tabia za watu. Sasa unapokaa lazima una akili ya namna hiyo. Usianze sasa itakuwaje? Hapa aje yoyote ise. Sisi tuko fresh. Sawa eh? Tuko fiti. Yaani tupo gado gado. Tuko kamili gado. Yaani hatutishwi na shetani kwa kuvaa suti akaja hapa. Anaweza kuja hapa amevaa vizuri lakini ni kicheche. Na ndio maana bora uangalie mapema tabia ya mwana, usimkataze. Angalia tabia yake, unaona namsaidia hapa kwa sababu umeona. Lakini ukianza he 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 he, anavaa hijabu, ila akitoka kwenye pochi ana skin tight na kitopo. Sasa robo siku ipigwe picha na rafiki yake itumwe mtandaoni, unaambia huyu ni mwanao, anasema hamna, huyu sio mwanao, mimi mwanangu namjua. Anaambia huyu ni mwanao, anasema hamna, mwanangu mimi namjua, anavaga hijabu kwako, nyumbani kwako ndio anavaga hijabu, ila kwa wenzako havai hijabu. Anavaa kinyani, anavaa na kitopo, anavaa skin jeans imebana na iko juu hivi, na anatembea. Mbaya zaidi, Mungu amemjalia. Kuna wakati mwingine ni vizuri hata kuvaa. Unajua kuvaa nako pia ni somo. Bwana Yesu asifiwe. Vaa kustiri maungo yako, kwa sababu lengo la kuvaa ni kuficha uchi, la pili ni kupendeza. Ila watu tunaangalia cha kwanza ni pendeze, alafu uchi watajua wenyewe. Anasema uchi watajua wenyewe. Kwani nakula kwa mtu mimi? Kuna mtu ananilipia nauli ya basi hapa, kuna mtu ananilipia vyakula hapa, kuna mtu ananisomesha shule hapa. Utajua mwenyewe, utajua na roho yako. Yaani kuna nguo nyingine mtu akivaa, maana yake anakuambia hivi, wewe utajua na roho yako. Unakuta mtu amevaa titi zote ziko nje, titi zote ziko nje, hana shida, ni fashion. Na ukiangalia sio kwamba eti ana tabia mbaya, ni fashion imekuja ya kisasa, na huyu binti ni wa kisasa, na huyu mama anautaka ukisasa. Kwa hiyo na yeye lazima awe zimo, yani hawavumi lakini wamo. Nakuta naye yuko mule ndani, hana shida yoyote wala tabu. Shida ni kwako wewe ambao unahangaika, unasema jamani, yani kwa kweli jamani, wadamu wewe ni wewe. Ila cha kwanza ni vizuri kuweza kujua hiki ninachovaa kikoje. Ni vizuri kabla hujatoka nyumbani jicheki kwenye kioo, hivi niko sawa, alafu ndio utoke. Sio utafikiri umetoka kwenye pango na kioo unacho kabisa, tena kirefu ambacho unajiangalia mwili mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, nimalizie huo mstari. Anasema hivi, uasherati upo katika uso wako, wala na mambo ya uzinifu wake yasiwe katika maziwa yake. Uso na maziwa yake ni mpango wa shetani. Mitindo hii nikupe siri. Kila kipya kinachotokea duniani kimedisainiwa kwenye ulimwengu wa siri, ama wa rohoni ama wa nuru, chochote unachokiona. Kwa hiyo na wewe usikimbilie tu kwa sababu ni fashion, lakini uliza kimetoka wapi? Sio ukajikuta na umeingia kwenye biashara lakini bila kujua. Ukipita njiani, Huyu hanijui kama mimi ni mama na familia yangu na mama. Wakikuona wanasema huyu ndio wale. Lakini kumbe wewe hamna. Wanasema wananivunjia heshima kabisa, wananivunjia. So wanakuvunjia heshima, wewe ndio umesababisha. Kwa lazima kwanza uangalie hiki hapana, hiki hiki hapana, hiki hapana, hiki hapana. Na hiyo itatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaamuru katika ulimwengu wa roho kila mipango ya kishetani. Kwa hiyo mambo haya yote ndio yanapelekea sasa uchafu wa kila namna duniani. Uchafu. Uchafu upo kwa sababu kuna vitu vinasababisha. Biblia inasema, enyi binti za Yerusalemu, msiyaamshe, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha. Kuna vitu viache vilale vitulie, vikiamka, hata kama ulikuwa ni baba au mama, umeenda age ya 50 pale, utaanza kuna nini kama binti ana miaka 15 tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vimeamka ndani. Kuna vitu vimeamka, yani kuna vitu vikiamka mtu haangalii umri. Ndio maana unaweza kukuta kabisa mama kabisa, mtu mzima yani. Anaenda leo hii mambo yako fiti, unaenda saluni wana make up, unatokea baby face. Lakini mama ambao tayari nani hizi tayari zimeshalala, lakini anatengenezwa, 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 alafu unamkuta kimama ana kijana fulani kidogo wana mahusiano yani. Mtu na mjukuu wake, ila wao ni mtu na bebi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninafuta kwenye ulimwengu wa roho, maana lolote nitakaolifunga duniani litafungwa na hata mbinguni. Nitakaolifungulia duniani litafunguliwa na hata mbinguni. Ninafunga ushenzi na uovu unaoendelea kwenye macho ya Watanzania. Ninafunga kwenye ulimwengu wa roho. Ninafunga connection. Ninafunga connection kwenye ulimwengu wa roho. Sema nafunga kwa jina la Yesu. Ukifunga wewe mbinguni unafunga. Mbinguni hawana namna unafanya kama sisi duniani hatujafanya. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Mungu, nchi amewapa wanadamu. Sisi hapa unapoona mpaka natoka jasho hivi, natetea mahala pangu. Mchungaji, mbona unatoka jasho hivi? Natetea, yaani kuna maana pa tetea. Sio mchezo. Sio mchezo. Sio mchezo. Sio jambo tu la kawaida. Sio jambo la kawaida. Kuongea hivi na gharimu katika ulimwengu wa roho. Nikikwambia, sitaki nikutishe, lakini nikikwambia namna ninavyoyapata, yani kuna mandonga nayapata, sema je, pigeni mandonga, lakini natoboa, lazima nitoboe. Kuna kazi nimepewa siku 7, yani nimekuja kikazi siku 7, kuna kazi nimepewa nifanye. Kwa hiyo wewe kaa utulie tu, ili ile kazi niifanye nimalize, na tukimaliza tutaanza kupaa. Alafu utaona wakati unapaa kwenda juu, unaanza kusema he, huyu naye amekuwa wapi, alikuwa wapi, alikuwa wapi, ulikuwa wapi? Unajua ndio unakuwepo wewe. Kuna kazi lazima ufanye, alafu baadaye mambo yanaanza kujibu. Kuna kitu nabomoa kwenye ulimwengu wa roho. Hapo unapoona mwenzako, kwa nini naongea mpaka mishipa inatoka? Kuna mtu nampiga za uso, nampiga yani, nampiga yani, anasema labda kunipiga kabisa, analia kabisa machozi. Yani unaenda kabisa kunipiga kabisa na leo jioni, walai huamki leo, wala huamki kabisa, huamki. Alafu anashangaa asubuhi nimeamka. Niko hapa. Haleluya. Nampiga tena. Nikimpiga nikitoka hapa anasema wewe bahati yako ile imani imetengeneza, lakini hii safari hii naambia yani haifui dafu. Nami natangaza hata kwako, yule anayekurudishia mishale na ipigisha kona imrudie mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema amen. Tunapigana, tunashindana katika ulimwengu wa roho. Hivi umejua inagharimu kiasi gani kuleta ujumbe? Kuna baadhi ya watu mko hapa, unaelewa maana yake. Ukipewa kuandaa ujumbe, Unahangaika usiku kucha, unasema itakuwa jamani, sasa kesho ile si niishe, si imekuwaje, si itakuwaje? Mara ujikute tu mambo yanatokea. Sio jambo jepesi, maana yake kuzimu nzima imesimama, inasema huyu naye anaongea nini, huyu anawafungua masikio watu wangu, anawafanya waelewe sasa. Kwa hiyo naanza kukosa wateja. Nasema unakosa wateja. Ewe mnyama utokee baharini, unakosa wafuasi. Ewe joka, unakosa wafuasi. Enyi manabii wa uongo, mmekosa. Tunaharibu. Haleluya. Tuko hapa kuharibu kazi za giza. Tuko hapa tukuvuruga vuruga. Mwanadamu alidhihirishwa. Alidhihirishwa sio aweke makeup. Alidhihirishwa sio aende disco. Alidhihirishwa sio asome mpaka afike PhD. Hapana, alidhihirishwa jambo moja, avunje kazi za ibilisi. Nami nimedhihirishwa nizivunje kazi za ibilisi, na wewe udhihirishwe leo. Nasema udhihirishwe leo kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, uzivunje kazi za ibilisi. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen ya kutosha. Sema amen ya kutosha. Sema amen ambayo itamfanya shetani asikie wivu. Namna hiyo. Sio unakaa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya rehema. Andika point hiyo, maombi ya rehema. Sasa ni hame topic. Nilikuwa nimeleta hicho kipande kwa sababu kuna mtu nilikuwa namshughulikia mahali. Nishamaliza kumshughulikia. Narudi kwenye rehema sasa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Maombi ya rehema. Ukumbuke tumekuwa na wiki sasa nzima, na siku ya Jumanne tulianza kuangalia utofauti wa maneno manne. Neno la kwanza kuungama, neno la pili kutubu, neno la tatu maombi ya utakaso, neno la nne tunaingia leo linaitwa maombi ya rehema. Hebu sema maombi ya rehema. Sema maombi ya rehema. Sasa maombi ya rehema hayaleti rehema mpya nje ya Kristo. Nataka hapo kwanza nijenge msingi, kwa sababu kuna baadhi ya watu kwa sababu hawajui maandiko wanasema unajua tusharehemiwa tayari, angalia anaongea vitu vipya. Maombi ya rehema, maombi ya rehema, maombi ya rehema. Maombi haya hayaleti rehema mpya nje ya Kristo, ila maombi ya rehema ni maombi ya kudhihirisha, ni maombi ya kudhihirisha zile baraka za rohoni ambazo tayari kila mwamini anazo. Yaani ziko baraka ulishabarikiwa wewe. Kuna maisha ambayo Mungu alishakupangia wewe uishi, lakini kwa nini huyaishi? Kuna jambo ambalo lazima tulishughulikie. Nirudie tena kusema hiyo sentensi ili uandike kama hujaandika. Maombi ya rehema hayaleti rehema mpya nje ya Kristo, ila ni maombi ya kudhihirisha zile baraka za rohoni ambazo tayari kila mwamini anazo. Ziko baraka, yani huhitaji kwenda kwa mchungaji ukamwambia mchungaji, naomba unibariki, naomba unitamkie baraka. Tunakosea. Baraka unazo wewe tayari. Baraka Mungu alishakubariki tayari. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Aliyetubarikia. Aliyetubarikia, sio atakaye, aliyetubarikia. Maana yake ni kitu kilichofanyika hata kabla wewe hujatoka tumboni kwa mama yako, hata kabla wewe hujatoka kwenye kifua cha Mungu, kwenye mapafu ya Mungu, kabla hajakupumua, ziko baraka tayari. Kabla Adamu hajaumbwa au kabla mwanadamu hajaumbwa, cha kwanza Mungu aliandaa mazingira. Mwanzo sura ya kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, usiandike, utasoma kwa wakati wako. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, akaumba kila kitu kilikuwa tayari. Huku mwishoni mstari wa 26, 27 na 28 unaona akamfanya mtu kwa mfano wake. Baada ya kuwa ameshatengeneza mazingira tayari, ndio anatengenezwa mtu. Angalia sura ya pili, utaona Mungu alishaweka tayari bustani ya Edeni, lakini hakuwepo mtu wa kuitunza. Alipotokea mtu wa kuitunza, mambo yakaanza, mabadiliko yakaanza, mabadiliko yakaanza. Ina maana kuna mtu, maanake Mungu huwa ameshakuandalia tayari. Unapoona unaishi maisha ya dhiki, lazima ufike mahala uulize nini kinachoendelea. Sio maisha yako, unatakiwa uyakatae, useme hapana, haya sio yangu, skati ya maisha sio yangu. Usifike mahali ukasema bora mkono kinywani. No, tulishabarikiwa tayari kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho, halafu ndani ya Kristo Yesu. Sasa ili usipate ndani ya Kristo Yesu, rehema huwezi kuipata nje ya Kristo Yesu. Huwezi kupata rehema nje ya Kristo Yesu, lazima uipate ndani ya Kristo Yesu. Na ndio maana tunapoongelea neema, rehema, hatuongelei jambo jipya, ni kitu ambacho kilishafanyika tayari, kiko ndani ya Kristo Yesu. Lakini kuna jamaa mmoja ameingilia hapo kati, ameharibu mfumo ambao Yesu alishautengeneza. Tunarudisha, tuna repair mfumo ukae sawa. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sasa maombi ya rehema yanaachilia nini katika maisha yetu? Maombi ya rehema yanaachilia nini katika maisha yetu? Lazima ujue unapoomba maombi ya rehema, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, punguza maombi ya vita. Hujanisikia eh? Nasema hivi, tangia leo punguza maombi ya kufanyaje? Ya kushindana. Sikiza nikupe elimu kidogo. Nisikwambie tu hivyo nikakuacha dilema. Kwamba mchungaji tena. Ana maana gani? Nisiombe maombi ya vita. Acha nikupe kidogo tu, nikupe kidogo. So nataka nikuonyeshe tu kidogo. Ili ushinde vita. Wewe huwezi kushinda vita. Yaani mimi Adriano kama Adriano sina ubavu wa kushindana na yule mzee Kibogoyo. Sina uwezo. Yaani tukikutana na kuona na mchana vipande vipande, dakika chache tu ashanimaliza. Sasa kwa nini tunaomba maombi ya kushindana? Tunashindana, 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 lakini bado tunashindana. Ukishamaliza kushindana tunaenda kulala, unaziba kope tu kacha. Tayari huyu hapa. Unamess chakula. Unajikuta unakula, unakula, alafu unakuwa mlafi kweli yani. Alafu unaamka asubuhi unasema, jamani, mimi sitaki, jamani, mimi sitaki. Yani mimi nashangaa, yani hizi ndoto nimezichoka. Kulia hakusaidii. Unaomba kabisa. Sasa hivi siko vizuri eh? Kwa sababu tunafunga tunaomba. Ngoja umalize mfungo. Unamaliza tu wiki ya kwanza tunapigwa dozi moja, mwanaume wa kiroho. Kabisa Mungu wangu. Ina maana walikuwa wamebanishi tu niweze kufunga. Sema unajua unapofunga, unapotafuta uso wa Mungu, Mungu anakuwa anasogea. Shetani ana adabu. Shetani hasogei, Mungu yupo. Kama hana issue, anakaa pembeni, anasema okay, sawa, lakini najua tu ni wiki moja tu.
Najua ni wiki moja tu. Nasema okay, ni mzoea lakini wiki moja tu, wiki moja tu. Lakini ngoja maombi yaishi. Yakiisha tu huyo hapa. Nasema hodi. Tunaendeleza. Sema wewe vipi utoka hapa? Sema bwana mimi ndio tunaelewana. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sasa sikiliza, nikupe mavitu yani ya mbinguni. Unamuona Joshua sura ya 5, ukisoma Joshua sura ya 5 mstari wa 13 utamwona Joshua anaikabili Yeriko, anakabili Yeriko, anaikabili Yeriko. Biblia inasema wakati anaikabili Yeriko kabla hajafika, kwa sababu Joshua hawezi kuishinda Yeriko kwa nguvu zake. Kwanza Yeriko imefungwa pande zote kwa sababu ya wana wa Israeli. Maanake hakuna namna Joshua anaingia Yeriko, imefungwa. Wale jamaa wanajua kuna watu wanakuja, tuwadhibiti mapema. Wanajua kuna mama anaanza biashara, tumdhibiti mapema. Wanajua kuna mama anaanza, wewe unajikurupuka tu na mtaji tayari, naanza kufanya biashara. Haleluya! Yaani Mungu nakushukuru umenipa mtaji, unaanza biashara, unaanza unakula shoti ya kufa mtu. Alafu unasema Mungu nakusikia vibaya. Sema mtu asiyefanya kazi ya asili. Mimi najitesa kabisa, najihangaisha kabisa, nafanya hivi kabisa. Sikiliza wewe, huwezi kuachiwa utoke. Shetani sio babu yako, sio mjomba wako, sio shangazi yako. Hata kama mlikuwa mna mahusiano kwenye ishu ya kufanikiwa, wewe hujamuona mtu kabisa ana mpenzi wake kabisa, lakini kuna baadhi ya vitu anamwambia no, hivi hakuna. Yaani haki yako kabisa, lakini anasema uombe. Yaani umeolewa kabisa, una mume, lakini kuna vitu hupewi na ni mmeo. Alafu unasema eti shetani eti kama hivi tu kwa wanadamu, shetani hata kama mko marafiki yani. Mmeshikana mkono, kuna mahala kwambia sikiliza, tusizoeane. Unamuuliza kwa nini? Nakwambia tusizoeane. Sasa mimi sijashakuletea kafara, sema sikiliza, ukitaka hivi leta kafara nyingine. Hapa nakupiga changamoto, unapeleka kafara bado unaulizwa tena. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Joshua anakabili Yeriko. Wakati anaenda, Mungu akapiga mahesabu. Akasema hivi, Joshua hawezi kushinda vita. Hii vita hawezi kushinda. Hawezi kushinda. Acha mimi nitokeze. Unamwona malaika wa Bwana anamtokea. Biblia inasema akayavua macho yake, akamwona mtu mume ametoa upanga alani mwake. Halafu Joshua akamwambia, huu upande wetu au kinyume chetu? Majibu unategemea wewe. Niko upande wenu au siko upande wenu? Sasa lakini yeye anajibu mbabe, anajibu anasema, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana, nimekuja nikusaidie. Nimekuuliza uko upande wetu au kinyume chetu? Anasema mimi ni amiri wa Bwana, nimekuja nikusaidie. Joshua alishinda vita sio kwa nguvu zake, sio kwa akili zake, sio kwa ujanja wake. Malaika wa rehema. Yaani kuna rehema za Mungu zimemtangulia mbele. Yaani kuna neema ya Mungu iko mbele yake inamfanya ashinde vita. Kuna wakati hutashinda vita, shindana mpaka jua lizame. Kama kuna uovu ushindi, maana Mungu haji kukutetea. Ndio maana mwana Joshua dhambi ilipoingia tu akapigwa. Mungu akasema sikiliza, mimi ni msafi, sitembei kwenye dhambi. Mmeniibia, waizi nyie, waizi, mmetenda dhambi. Joshua anatafuta sana, nani ametenda dhambi ndani? Jamani, mbona mnaniharibia jamani? Anapita kwenye kabila na jamaa, afu jamaa umetulia kabisa, umetulia, wamebani, sio umetulia kabisa. Akasema je, mtanijua? Simejifanya jana hamjitokezi. Sasa napitisha kabila kwa kabila, ikapita kabila ya kwanza, ya pili, makabila 12 yote yakapita, haonekani mtu. Akasema msinitanie, zipite jamaa moja moja. Ikaanza kupita jamaa moja. Ni wengi, ni kazi kubwa. Inawezekana imefanyika hata mwezi mzima, inapita jamii moja, inaisha, jamii ya pili inaisha, jamii kama ziko jamii 1000, sio kazi ndogo. Baadaye kanakutwa kakani, kanaulizwa, mwanangu, imekuwaje? Baba, naomba unisamehe. Hivi unafikiri ni rahisi hivyo? Unaona watu walivyokuwa wanacheza na akili za watu. Eti rahisi hivyo, umewafanya watu kwanza wamepigwa, wameaibishwa. Walikuwa wanasema wana Mungu, wakaaibishwa. Alafu cha pili, tangazo limetoka, huko kimya. Cha tatu, zimepitishwa kabila, huko kimya. Cha nne, jamaa zinapita, upo kimya. Cha tano, inapita familia moja moja, Eti nasema Baba nisamehe. Wewe kaa hapo tukupige mawe. Na ndio maana Joshua akasema leo tutakutaabisha kama ulivyotutaabisha sisi. Wakapigwa mawe na familia nzima na mabakuli yao na kondoo wao na mabata wao wote wakapigwa mawe, likatokea chuguu namna hiyo. Alafu biashara ikaenda. Kwa nini? Kwa nini? Mungu yuko katikati yao, hataki mchezo. Kwa hiyo huwezi kushindana wakati kuna nini? Hofu. Utaomba tu maombi.